Leo unaenda kwa mganga huyu, sikiliza nikwambie, hawatakusaidia ndugu yangu, hawatakusaidia mama yangu, watakula vitu vyako na hawatakusaidia, maana Yesu yuko hapa kuja kukusaidia maisha yako. Sikiliza nikwambie, Yesu alipoutazama ule mji akaulilia, akasema ya kwamba laiti mngelijua yapasayo amani, lakini imefichwa mioyoni mwenu na macho yenu yawezi kuona. Kwa sababu gani alilia? Aliutazama ule mji, alitazama hata mahali hapa, akalia sana, akasema hapana, nitatuma watoto wangu wakahubiri Injili ili hao watoto wawe na amani. Maana ukiwa na Yesu unakuwa na amani Bwana. Uganga unakuwa mbali na wewe, uchawi unakuwa mbali na wewe, ushirikina unakuwa mbali na wewe, hizo nguvu za giza zitakuwa mbali na wewe, utakuwa unalala salama Bwana, sio kukaa kwenye mateso. Kuna watu wengine tukihubiri wanaona kama tumepoteza wakati. Sikiliza nikwambie, ili neno utaja likumbuka ndugu yangu, itakapofika ile siku utalia mpendwa, hakuna wa kukusaidia. Kuna wengine wanatumaini miungu ya kwao, wengine babu zao. Oh, babu yangu kiboko. Hakuna kiboko zaidi ya Yesu peke yake. Na ndio maana tunahubiri tukiwa na amani Bwana. We nenda kamuulize hata bibi yako kilichomkuta kwenye wiki ile. Kwanza yaweze.